Yameendelea katika kura za maoni za uchaguzi wa ndani wa Chama cha Mapinduzi kwa watiania nafasi ya ubunge Kondoa vijijini.
Ya. Ya. Kondoa vijijini, unaona namna gani ambavyo Kondoa ameamua sasa, wanasema kina mama kwanza. Chama kimeamua mwana mama na vijijini mwana mama.
Kondoa mjini mwanamama wanakwenda kwa ndani ya chama.
Kwa hiyo wameamua, wanasema mama kwanza, na hii inaonekana kwamba watu wamewaamini zaidi sasa hivi kina mama kwamba wanaweza bila kuwezeshwa. Ya.
Sawa. Ndaki William.
Naam.
Wabunge wajumbe umeona kazi walioifanya hapa.
Nimeiona vizuri.
Tupate na wewe mtazamo wako.
Mimi ni wapongeze wajumbe kwa kazi walioifanya, lakini ukisikiliza maoni ya wananchi wa Tanzania kwenye baadhi ya vijiwe na baadhi ya majukwaa, kuna kitu kinastaajabisha kidogo. Unajua kuna watu washaanza kupongezana wakiamini kabisa hongera. Kuna kule Simiyu kuna mmoja niliona anambia hongera Bageshi umepita. Yaani ni wewe tu, si unaelewa? Lakini taratibu za chama ziko tofauti sana. Zina tofauti na mitazamo ya Watanzania wengi. Hizi ni kura
Wewe ulivyofuatilia taratibu za chama zinasemaje?
hizi ni kura za maoni. Sawa? Baada ya kura za maoni kuna uteuzi wa majina kutoka sekretarieti kuu ya chama taifa.
Ndio.
Si ndio bwana? Na hapo naomba tuelewane vizuri. Angalizo hapo, naweza kwa mfano tuko watatu hapa humu ndani, Ali Mohamed Ndaki na Uncle BK. Wewe Ali Mohamed ukiongoza, kama kuna sababu za msingi za wewe kuachwa akapewa Uncle BK, atapewa Uncle BK, atasimamishwa kwa maana ya jina kutangazwa kwamba huyu ndio mgombea rasmi wa chama katika jimbo fulani, si ndio?
Kwenye kura za maoni.
Sasa nikawa naangalia hivyo vigezo ni vipi wanavyozingatia kubadili. Hasa ingine unaona kama meza imepinduliwa hivi, si ndio? Kwanza wanazingatia kigezo cha nidhamu ya mgombea ndani ya ule, kwa mfano hao wagombea ambao wamerudi kwa kura za maoni, kuna hatari ya wao kupigwa chini vile vile au kuendelea kwa kuangalia ile nidhamu yao ya wakati wakiwa viongozi, wakiwa na sasa wamerudi vipi, nidhamu yao kwa chama ikoje?
Okay. Ndio. Ya ikoje? Ndio. Kwa hiyo nidhamu inaweza kuwa moja kigezo cha wewe hata kama uliongoza kura za maoni na spana zikakazwa.
Yes, kuendelea hata kama ulikuwa zikakazwa. Yani ulikuwa umeshindwa kwenye kura za maoni, lakini kama wakasema huyu ndio wa kwetu.
Lakini kamati kuu kule ukasema huyu nidhamu yake hana huyu we.
Lakini pia matokeo ya kura za maoni ni moja kati ya kigezo.
Ndio.
Kwa hiyo na chenyewe hatuwezi kukibeza kwamba eti hapana inaweza karudishwa. Ndivyo maana hata huko mtaani watu wanasema watachagua wa kwao. Hapana, sio kwamba watachagua wa kwao. Kuna vigezo vinavyomfanya mtu wamtangaze kuwa ndio ateuliwe.
Kwa atachaguliwa yule mwenye sifa stahiki za chama hiyo, ndio
Naam, naam. Sasa kuna swala la uadilifu na maadili. Unajua nidhamu, uadilifu na maadili ni kama vinafanana, lakini ni vitu viwili tofauti.
tofauti eh?
Uadilifu na maadili ni namna ambavyo wewe unaweza kufanya mambo tu kwa ufanisi, aidha ya chama, lakini pia watu wanaangalia na maisha yako binafsi. Kwa hiyo kwa sababu tunaenda kukupresent mbele ya watu, unaishije na watu huko ulikotoka, una uadilifu kiasi gani, umefanya mambo mangapi. Ndio maana watu uliona wakati wanajitetea kwenye kura za maoni walikuwa sometimes wanajaribu kueleza hata maisha yao binafsi kwamba mimi nimeishi vizuri na wananchi na nini na vitu kama hivyo. Sasa si ndio bwana? Lakini kigezo cha usawa kijinsia kinazingatiwa. Kwa hiyo kama
Kwa wanawake inawezekana na mwanamke akawa namba 2 au jamani.
sasa si ndio ilivyo?
Yaani kwamba mwanamke awe namba 2 kama
Sasa mimi nakwambia hii ni kwa mujibu wa katiba ya chama chenyewe.
chama chenu.
Kwa hiyo mimi nacho we Alimwami. Kwa mimi ninachojaribu kueleza hapa ni kwamba
Aya, ngoja, sio chama chenu.
mimi sio chama ni cha Kitanzania.
Sio cha Kitanzania. Sasa kwa nini unasema sio cha, kwani cha Burundi?
Si cha Tanzania.
Sasa mbona unanitisha?
Sasa ukisema chama chenu mimi sio mwanachama.
Ukianza kuniambia hivyo unanitisha, unaniambia kama eti unanipa maneno ya fomi.
Sio unanielewa?
Kwani wewe uliambiwa hiyo ni ya Burundi?
Sasa ukiniambia chama chenu.
Si ni hapa hapa hiyo. Haya, kwani sio chama chenu?
Sawa. Kwa hiyo angalizo lililopo si cha
Eti sio chama cha Kitanzania.
Chama cha Kitanzania, vyama
Kitanzania.
Sasa
viko vingi sana, kimoja hapo ni hiki.
Sasa angalizo lililopo ni kwamba watu wasijenge hamaki kwamba au kujenga ile kwamba kwa kuwa ndio kura hii.
kwamba yule.